Hiyo kitu naweza tu ilinganisha na what Jesus Christ alipitia wakati alikuwa hapa duniani. These are merciless people, killers, murderers, and they are supposed wauawe the same way they did to Albert. Imagine they went all the way mpaka kwao nyumbani, wakamchukua six people. They are known, si ati hawajulikani. I don't care kama ni serikali or opposition. Hao watu walionekana, baba ya Albert aliwaona, lakini mpaka saa hii tunasikia mmoja amekamatwa, wawili. If at all kama mmoja amekamatwa, kwa nini asiseme nao wengine walikuwa nao? I cannot support umwagikaji wa damu. Eh? Na President Samoei Ruto, uko kwa kipimo saa hii. Mimi ni supporter wako, lakini saa hii uko kwa kipimo. Tunataka tujue wale waliendea Albert kwao nyumbani, wakakuja wakimtorture, wakimpiga, wakimfanyia vituko zote. As a human being, I can imagine the way he was begging them, "My brother, don't kill me. I will never repeat again." But they killed him. Eh? These are satanic people. Eh? Wakunywaji wa damu. Eh? Na kama ni Lang'at, huyo Lang'at, Lang'at pamoja na NG wote waende nyumbani, hakuna mzuri. The reason why I'm saying this, Lang'at, wewe kweli unatakia President Ruto mazuri? Kama unamtakia mazuri, wewe ni ndugu yake. Hii claim ilifanywa on your behalf. Kwani ni viongozi wangapi wanatukanwa na wananyamaza? Angalia Kimani Ichung'wah anaitangwa bibi wa rais, hatujaisikia. Na President Ruto, you have people around you but they are betraying you. They are betrayers. Eh? Angalia people who are working around you. Eh? Futa wote kazi, ubaki tu na Farouk Kibet is the only royal, royal person to you. Eh? Wafute wote kwa sababu mwezi ujaiza kama umetoka Homa Bay County. Tuliona watu wa Homa Bay walilala kwa uwanja wamekungoja. Walianza kuingia hapo saa 3 ya usiku. They were waiting for you. That love they shown you. But right now, can you go to Homa Bay? Nani amekuharibia? Uchunguzi ufanyike. Either Lang'at or whoever, na kama ni hao watu wa opposition, they are very desperate, hata wao si waachi. Kama wanataka kutumia hii kifo kudhalilisha serikali, uchunguzi ufanyike vizuri sana. Eh? Kabla hata tuingie station hapo, huyo kijana eti alipelekwa, wale walimleta tunataka kujua ni akina nani. Kabla afike station, kuna wale walimuendea. Who are these? We don't want drama in this case, kwa sababu kule kwetu Meru kuna kijana aliuawa 2 years ago, hata sahii ako mochari. Ground anyway, sahii, eh? Wanauliza Sniper ako mochari mpaka sahii. President Ruto, even the time you were in Meru County, nilikuona huko, sikusikia mkigusia hiyo kitu. Sniper hajaizikwa, aliendewa, hata yeye alipigiwa simu akaitwa mahali na akakufa. Eh? Indae mpaka sahii hajaizikwa. Eh? I have a brother, we have sisters. We cannot be silent eti mtu akufe either ako opposition ama serikali ama ako wapi. Kifo ni kifo, na hiyo ilikuwa kifo mbaya, na nasema pole sana kwa hii familia. Kitu ingine ni Gachagua. Eh? Gachagua, wewe hakuna kazini uko naye, kazi ni upuzi, kazi ni gani? Kazi ni wakati wewe your brother Uhuru Kenyatta ulimdhalilisha, wewe ulimtukana. Eh? You insulted your brother Uhuru, mbuzi zake zikaibiwa, mali yake ikaharibiwa. Angalia ndugu yako late governor, mali yake iliharibiwa, ukaiba ingine. Sasa kama ulikuwa unafanyia ndugu yako hivyo, what about Akisii, Aluo, Akamba? You cannot, wewe huwezi unganisha mtu.
Thank you.
Serikali iko poa ya Kithure Kindiki na Samoei Ruto, lakini kwa hii kifo ya Albert, we want justice. Thank you.
Haya, ingia but ujue.
Mimi nilikuwa nataka kusema hivi kwa point number 1. Taenda direct kwa point ya kusema kuna baadhi ya politicians wenye wamekuwa opposition na sasa wako ndani ya serikali na wamekimya, wataka kusaidia wananchi. Mimi nataka kuanza na mzee Raila Amolo Odinga, nataka kuanza naye direct. Mimi nataka kuambia hivi wananchi wa Kenya, Na ule mwana bunge mmoja ambaye ametoka hapa ametoka kusema wakati umbwa inabweka na wenye boma hawezi toka nje, watakuwa wanamaanisha nini? Mimi nataka kuwauliza hivi wananchi wa Kenya, ni kiasi gani hii umbwa imebweka na wananchi kiasi gani wametoka nje na wajasikiza huyu mzee? Ni kiasi gani hao wananchi wamefanyiwa vitendo mingi wakati hao wananchi wajafanyiwa haki zao? Ni kiasi gani hao wananchi wameumizwa na hii serikali ya hii broad based government ambayo sisi wananchi hatuoni wakati mzee ako ndani ya hii government na tujasaidiwa? Swali yangu kwa wananchi, nyinyi mtazidi kuongozwa na government kama hii ama mtafungua macho yenu na muone kiongozi ambaye mtaenda kupatiana uongozi? Mimi nataka kuingia kwa point number 2, which is the topic number 2. Inasema hivi: Albert Ojwang amekufa na huyu jamaa amewawa, na wanasema wameanza kufanya uchunguzi na wameshika baadhi ya polisi ambao wamefanya hizo uaji. Mimi nataka kusema hivi, hii ni propaganda ya serikali ya hii Kenya ya kutuambia wanataka kutufunika macho, ya kutuambia wameanza kufanya upelelezi, ya kushika hao polisi, ya kusema ya kwamba ati hao hawajui chochote kuhusu hii maafa ya huyu kijana. Mimi nataka kuwauliza Wakenya, Mackenzie ameua karibu watu milioni 1 na yeye hadi saa hizi ako ndani. Huyu mmoja amewawa hivi mtu mmoja, wanasema wameanza kushika hao watu wamefanya namna gani, wamemuua. Mimi nataka kuuliza Kenya mzima, Kenya mzima, hata si wananchi, Kenya mzima. Inamaanisha wewe hata uko opposition, ukuwe ndani ya government. Mimi nataka kuuliza wewe, kama wewe mwananchi wa Kenya, wewe uoni hii government iko ndani ya hii maafa ya huyu kijana? Kwani Gladys Wanga hajui kama huyu kijana alishikwa kabla afikishwe atoke huko Homa Bay mpaka afike huko Central? Kwani alikuwa hajui kama huyu kijana alikuwa ameshikwa? Kwani hajui kama Lagat ako hapo ndani? Kwani hajui kama Ruto ako hapo ndani? My question is, before you
Question moja tu tafadhali.
Order, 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 member.
answer, before you question me.
Just one question.
Yes.
Where is a governor involved in arrest of an individual?
Yes.
And what is the role of a governor when a police is arresting an individual?
Yes.
Okay, let me answer you before I continue.
President tunamfuata, wacha ongee.
I think the chief commander of the county, the chief executive of the county is the governor.
Ongea.
The chief commander of the...
Okay, my direct question.
Yes.
When a police comes to arrest somebody
Order, order hapa.
Wewe ama wanakaanga.
in Soweto, for example, in Bunge la Mwananchi Jacaranda, is Sakaja informed that now we are going to Soweto to arrest somebody? And which law stipulates that a governor must be informed that they are to arrest you?
Hata mimi nilishikwa, sikusikia mali.
Okay, member, use your 32 seconds well.
That is why I'm answering him by saying the only chief commander executive of the county is the governor. And he must know anything going on
Huyu sio Mkenya.
That is a wrong.
Sio Mkenya,
through his what?
Stop using rumors and
His governor, his county. And I'm summarizing by saying
wacha endelee.
Order, order,
this.
Order, order, order.
order, order.
Hakuna venye mtaniambia eti Gladys Wanga hakujua hii maneno mpaka huyu jamaa afike huko afanyiwe hizi vituko zote, uniambie ati mtu atapiga kichwa ya kwanza, apige kichwa ya pili, apige kichwa ya tatu, alafu akufe. Kwani watu ni wajinga? Wakenya si wajinga bwana. Ruto tukutaki bwana, ondoka.
Mr. Speaker,
Order, order hapo. Order hapo.
information as he goes out.
Order hapo.